Sawa, of course unaowatazama sasa hivi hapa ni wazee wa nyama, of course wanawakilisha Arusha na tumepata time ya kupiga nao exclusive interview uweze kuwafahamu kiundani, wafahamu nini wanafanya. Huu muonekano wapo kazini kama wewe ambao umepiga zako suti, upo zako ofisini na stuff like that, si ndio? So inabidi tupate nao exclusive moja matata zaidi kuwafahamu zaidi, na baada ya hapo mengi na mengi utayafahamu kutokana na hawa hapa wamba, si ndio? Oh, wanawaita nani kwanza?
Kwa sisi kwa majina tunaitwa kundi kwanza, kundi cha kwanza tunaitwa wazee wa nyama.
Wazee wa nyama. Kwa nini wazee wa nyama?
Wazee wa nyama sisi tunapenda kula nyama sana. Na tunapopenda kula nyama sana ndio maana tupo kwenye juhudi sana ya kutafuta hela ili tuweze kupata kula nyama.
Kwa nini huu muonekano kwanza? Yaani mnavyoonekana hivi.
Kwa muonekano wa wenyewe tumependeza hapa. Sema tupo katika kutafuta maisha na kutoa na kwenda yani kutoa surprise kila mahali mahali. Alafu vile vile sisi kama ukituhitaji sehemu yoyote tunakuja, tunachekesha. Hata kwenye misiba tunalia kwenye misiba. Hata mtu aliyefiwa tunalia kumshinda yeye.
Wewe jina lako binafsi kabisa wanakuita nani?
Jina langu mimi naitwa Peter aka Kalimanzila.
Kalimanzila au majina ya Kigoma sasa huko? Au wewe ni wa Arusha au ni wa Kigoma?
Mimi kabisa nyumbani kwetu ambapo nimezaliwa ni Kahama.
Ni Kahama, Shinyanga hiyo.
Shinyanga vijijini.
Na wewe wanakuita nani jina lako kabisa?
Naitwa Salum.
Mbona umepoa sana?
Ah, wewe unaonaje kwanza? Mimi nimependeza kuliko hata wewe.
Salum, wewe unawakilisha wapi? Arusha au kama huyu mwenzako anavyowakilisha Kahama?
Nawakilisha Sumbawanga.
Sumbawanga. Ilikuwaje bondi yenu mkakutana wote, huyu Kahama, huyu Sumbawanga kule chini kabisa? Mlikutanaje?
Wafanya sanaa tunakutana popote kwa sasa sana ndugu. Mimi sasa tumezaliwa tumbo moja na sasa hivi tunafanya naye kazi vizuri sana. Sije kampiga ndosi, mwangalie pua kaa ngumi.
Ndio maana sasa hivi shemeji yangu kila siku namwambia kwamba wewe baba yako na mama yako ni askari na afande
Mwangalie sasa mambo yake. Sura kaa jipu.
mwenyewe.
Sasa tulia sasa nikwambie. Sisi tunafanya kazi mnatupata mazingira yote yale. Sisi tuko tumekuja Arusha kutafuta maisha na tunachekesha, tunakula kwa kupitia hii kazi. Kwa hiyo sasa hata kama ukituhitaji unatupata.
Wewe binafsi kwanza una familia?
Mimi familia ninayo.
Familia labda mke, watoto?
Na watoto wawili na wake wawili.
Okay. Watoto wawili na wake wawili kwa pamoja. Na wote unawalisha kutokana na hii kazi.
Na hii kazi.
Na hiyo familia yako iko wapi sasa hivi?
Mmoja sasa hivi yuko nani Karatu, mwingine yuko Dodoma. Kaona tuma tu hela sasa hivi.
Na wote wanajua harakati unaoipiga Arusha.
Wanajua.
Ni nini wanajivunia kutoka kwa wewe kama kichwa cha familia?
Kwa sababu napambana sana, najituma. Wengine wanatuona vichaa lakini ni kazi kama kazi nyingine.
Wewe kwa upande wako wewe una familia?
Na familia na watoto hatari.
Watoto kama wangapi hivi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne, wote ni mama Yaani mama huyo mmoja na watoto wote ni wa mama mmoja.
Mmoja. Mama mmoja na watoto wanne.
Wote sasa hivi wako wapi?
Wapo Dar es Salaam.
Wako Dar es Salaam na wanajua harakati unayoipiga ni hii.
Tena wanajua vizuri kabisa harakati ambazo ninazozipiga. Kazi zangu zote wanazijua kama kazi yangu ni ya sanaa ya kuchekesha wote, watoto wangu mimi na mke wangu vile vile na mama mkwe wangu mimi na baba mkwe wangu mimi, ndo kazi yangu wanaijua hii. Kwamba mimi nachekesha ndo wanapenda au wanakwenda kula.
Hivi kuna tamasha lolote ambalo kubwa ameshawahi kulifanya kutokana na hii hapa sanaa?
Kiukweli kwa sasa tamasha kubwa bado hatujafanya. Ndo tupo katika mazingira kutafuta tafuta kazi.
Na wakati tunakutana hapa mara ya kwanza kabisa, mlisema hapa kuna mwana Yanga na kuna mwana Simba. Kuna ukweli?
Kweli upo.
Kuna ukweli, yani mimi wewe umenigusia. Yani mimi ni Yanga kinda kindaki. Ukichana hapa unakuta Yanga. Ukichana hata hapa. Hapa unamkuta Clement Mzize hapa kanasa.
Baba.
Na kwa
Na ukichana huku unamkuta yule nani yule anaitwa yule mwenye beach yule anaitwa Aziz Ki.
Pacome.
Aziz Ki.
Sikia sasa, sikia.
Habari ndio hiyo.
Kwa upande wako wewe?
Angalia mimi ni Simba ya kina Saido Chama.
Ila juzi imepokea kipigo, imeona unazungumziaje hiyo issue ya kupokea kipigo juzi?
Ah, hiyo sema walizembea tu. Alafu yule golikipa yule mzembe sana yule inabidi tu kwanza soma huko nyuma. Soma huko nyuma.
Tigo?
Imeandikwa Tigo Voda. Inapatikana hapa hapa.
Okay. Hivi kwa pale kwenye klabu ya Simba ukipewa namba gani wewe unaweza ukaicheza vizuri? Ukaokoa hata lile jahazi la juzi.
Anayecheza Saido. Ndio naweza nikaipiga kweli.
Wewe unaweza ukaipiga.
Namba 6 yo.
Namba 6 anazungusha mpira pale katikati pale. Nagawa.
Kwa wewe namba gani ambayo unaweza ukaipiga Yanga vizuri?
Unasemaje?
Namba unaweza ukaipiga pale kwenye klabu ya Yanga vizuri kabisa ukatulia pale na mchezaji anayeshikilia ile namba akapigwa benchi.
Sasa wewe unasema sio kucheza ndani. Mimi nanyaka kama yani nanyaka mpira. Kama wewe nani ule golini pale, Djigui Diarra ndo balaa. Mimi ndo nakaa pale.
Wewe unaweza kumweka benchi Diarra.
Weka benchi mara moja tu yani chini. Mimi nasema pena kwa ndo golikipa wa Yanga mwenyewe OG.
Hivi kwa siku nzima mnaweza mkazunguka mitaa mingapi kwa hapa Arusha?
Yaani kwa hapa Arusha sisi tunazunguka kila mtaa, yani kote mjini, sijui majengo huko Mbauda, kote sisi tunazunguka kote. Kote tunazunguka. Sema nini? Mabega yanauma hatari.
Vitendea kazi vyenu vikubwa ni vipi? Ambao labda mnajua hiki lazima tukiwa tunaingia mzigoni au kazini hatuwezi tukikikosa.
Kama unaiona hii sabufa hii. Sabufa sema ndo maisha bado bado, lakini bonge la sabufa ile ngoma linapiga ngoma humo.
Inapiga hii.
Yaani lazima tuingie nayo hii. Hii ndio inayotupa damshi damshi hapa. Bila hii kudamshi damshi hatuwezi kudamshi damshi. Na bila hii watoto wetu sisi hawezi soma.
Na nyimbo zenu ambazo ni pendwa kabisa ambazo mnajua mkiziplay hapo lazima mcheze na yani mnakuwa na vibe la kutosha, na nyimbo gani?
Nyimbo hizi hapa. Wewe tukusikilizishe kidogo usikie.
Labda kuna baadhi yake tu ambazo pia unazijua, labda msanii fulani si tukiziplay zinakuwa.
Maria Rosa, Maria Rosa, ila Maria Rosa wa Bongo unatokea Sumbawanga. Ndio anatokea.
Kwa nini mliamua kuchagua wimbo wa Maria Rosa labda kutoka nje? Kwa sababu wimbo wa Maria Rosa ni wa Uganda, wa Eddy Kenzo, lakini nyinyi ni wa Bongo. Kwa nini hamkuchagua wasanii kutoka Tanzania pia?
Kwa sababu hii nyimbo ina monkali. Yaani hata kama mtu anapoisikia inampa kidogo ile furaha na nini, kwa sababu yeye inaendana na comedy, kwa hiyo tumechukua hiyo kwa ajili ya kuipachika, ndio nyimbo kuu ambayo tunaicheza.
Sasa mkienda kama kwenye tamasha wazee, halafu mkaombwa mcheze wimbo wowote, hamwezi mkacheza au ndo DJ mtampa wimbo wenu?
Tutacheza yote kwa kulingana na mazingira jinsi yalivyo.
Na wewe upande wako wewe, labda kuna wimbo mwingine ambao unadhani unaweza ukautumia kuucheza na ukawa comfortable kabisa na ukaenjoy?
Yaani Upande wangu mimi napiga nyimbo zote. Lakini katika nyimbo zote sana sana kuna nyimbo moja inaitwa Obligato ya Extra Music Champion wana Afrika kutoka Congo.
Hapo watoto wa 2000 hawaelewi.
Ha?
Hao watoto wa 2000 hawaelewi.
Hawaelewi kitambo wewe ujue.
Hebu ipige kidogo hapa kama vile umeikalili.
Auna una wo wo una una wo wo Extra Music ai gala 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 kwa gala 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 kwa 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 gala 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 kwa kwa gala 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 kwa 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 ta gwe ale loga loga kwa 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 wala bara hilo.
Sawa, wewe kwa upande wako na wewe na ngoma yako ya Maria Rosa, hem tupigie kidogo kionjo fulani hivi.
Maria, Maria Rosa amsole. Maria Mama Rosa, Maria Mama we. Amsole inaitwa Maria Rosa hiyo. Maria Rosa wa Bongo, Sumbawanga moja hiyo.
Sawa, mzee, mimi nataka nifahamu labda wewe umesema unatoka Sumbawanga of course, si ndio? Zile tetesi ambazo zinasema Sumbawanga bwana ndo mwisho wa kila kitu kwa mambo ya fulani yale ya kupuliza na nini, mambo ya ushirikina. Ni kweli? Hebu tuambie sisi ambao tunapatikana huko Arusha.
Yaani ni kweli ukichukua mke wa mtu kule wanakupiga busha. Wewe umeona jinsi nilivyo hivi?
Na wewe ulipigwa?
Sikia sasa, wanakupiga busha. Mimi ni kazi, lakini wanakupiga busha kwa sababu kule Sumbawanga kule yale mambo ya ushirikina yapo.
Wewe ushawahi kupigwa?
Shai kupigwa lakini tukatembea tembea sisi watu wa kule kule. Kwa hiyo ile tunajua ile.
Kwa hiyo kama mtu ambaye hatoki huko lazima apigwe direct alafu atulie kabisa, ila nyie mnaofahamiana mnaweza mkasameheana.
Na kule kwa wafuatilii mtu kama mgeni hawawezi kukufuatilia kwa sababu hawajui wewe unatoka wapi. Lakini ukifanya makosa, ukimpiga mtoto wa mtu au ukimchukua mke wa mtu au demu wa mtu, wanakupiga kitu.
Kwa hiyo baada ya kupigwa hiyo busha, wewe kwa mfano umepigwa wewe, inabidi uchukue hatua gani ili uweze kupona na ukae safi kama zamani?
Inabidi ukamwombe msamaha uliomkosea. Wanakurudisha kabisa na wanakuambia acha, unatoa debe moja la pombe inaitwa common. Ukitoa hiyo unawazungushia pale wazee unga nini, mambo yanakaa hivi.
Na ukiwa jeuri labda usitoe hivyo vitu.
Unakufa, wanakuua kabisa. Sumbawanga wana utani kule. Wanakuua wewe kule, umeona majani?
Haya majani kule Sumbawanga kule anatembea, sasa hivi anatembea huko juu kama ndege huku, si unaangalia ndege huku nani huku Arusha kule ni majani tu anapita juu.
Tuje kwa upande wako wewe mzee, tunaona umekula t-shirt fulani hivi la njano, tuna picha ya Magufuli. Wewe ukipewa nafasi ya kumzungumzia Magufuli unamzungumziaje kwa upande wako wewe binafsi?
In short, huu ni mwamba. Yaani huu ni mwamba ujue, ndio maana nimevaa fana njano kwa sababu sasa hivi jezi za Yanga zipo kibao. Ila katika na hii hapa Yanga vile nikaona bora nipige hapa nimvae mwamba. Mwamba huyu kwa sababu mwamba mimi namkubali balaa. Kwa sababu ilikuwa mpaka wale watoto wetu wa mama zetu wa bibi zetu ile, yani akifanya anakwambia wewe mama, hebu njoo hapa. Kamata 500,000 hii. Itakusaidia siku ngapi ngapi. Kwa hiyo lazima mimi nimkubali huyu mwamba, ndio maana fana yake nimeivaa, afu ndo Yanga.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Msukuma OG.
Mimi nikadhani labda kwa vile yeye alikuwa ni Msukuma na wewe ni Msukuma ndio maana unamkubali, au unakosea?
Sio kwamba kwa sababu mimi Msukuma na yeye Msukuma ndo na mkubali. Kazi yake ilikuwa nganganga. Kazi yake hatari, anaokoa vijana wenye hali ya chini chini. Yaani ukizingua kidogo anakutumbua kama jipu.
Kuna wachekeshaji wengine ambao pia nawaona kwenye mitandao ni wawili wanakuwa kama hivi. Mnadhani nyie mna tofauti gani na wao? Kama mshawahi kuwaona. Yaani the way mlivyo nyie na wao ndo wako hivyo hivyo.
Tupo wengi, sio wawili tu, si wanne. Tupo wengi. Hiyo lazima tuwe two people. Two people lazima tuwe wawili wawili kwa sababu kutafuta riziki. Lakini mke watatu wanne jao lazima muwe wawili wawili, kujibishana, mnapojibishana jibishana kidogo inakuwa kuna monkali wa kutoka maneno kwenye mdomo, kwenye kichwa, wapi. Umeona, kwa wote kwa tunajibishana. Huwezi kutembea mtu mmoja wala watatu. Lazima muwe au
wawili. Sasa kwa mfano mtu akitaka burudani yenu labda itokee kwenye harusi yake au kwenye sehemu yoyote ambayo pia anawapataje? Kwa sababu sisi tumekutana na nyie barabarani. Sawa, ni kama bahati mbaya bahati nzuri fulani hivi. Je, mtu akitaka burudani yenu zaidi kabisa mlichokionesha hapa anawapataje?
Yaani kama kwenye akitaka burudani zetu sisi yani tuna show kibao. Kwanza tunacheza comedy, vile vile tunachezaga na mamoto kwenye mamoto moto, nyimbo za dini tunachanganya, tunacheza makilikili wa Tanzania vile vile. Akitaka kutupata sisi mtu yoyote tunamtajia namba zetu ama tunataja namba zetu sisi.
Hebu zitaje hapo.
Ambao ni 0783 044 860.
Hebu zirudie.
0783 044 860.
Haya, wakati tunamalizia kidogo, mnaweza mkatupa burudani kidogo na hata walioko nyuma hapa ya kamera wanaowatazama kidogo waka enjoy.
Kama kawaida.
Hebu tu tufanyeni hivyo.
Kama kawaida. Si unajua nganganga.